Unajua mwanadamu bwana alivyoumbwa na Mungu, ameumbwa kitofauti sana, ameumbwa kipekee sana, ameumbwa na hofu. Unajua Mungu alivyotuumba sisi wanadamu, katuwekea kitu kinaitwa hofu. Yaani hofu ni hali ya kuogopa. Hakuna mwanadamu ambaye haogopi. Na kuogopa maanake ni nini? Kuogopa ni hali ya silaha au defense mechanism kwa ajili ya kujilinda. Yaani mwanadamu anajilinda. Kuna defense mechanism ambazo mwanadamu Mungu kaza kwa mwanadamu ambazo ni kujilinda. Na kujilinda kuna namna nyingi. Kuna kujilinda kwa maana kwamba kuna hofu, kuna hasira na vitu kama hivyo. Lakini silaha namba moja ya mwanadamu ya kujilinda ni hofu, yani uoga. Uoga ni silaha muhimu sana, sio mwanadamu peke yake. Kiumbe chochote Mungu alichokiumba kinaanza kujilinda kwanza kwa kutumia hofu. Yani lazima uwe na hofu. Yani Mungu ameweka defense mechanism. Huwezi kukaa huna hofu. Ukiwa huna hofu, tatizo linakuwa kwenye mwili wako, lakini lazima hofu iwepo kwamba kuna kitu nakiogopa kwenye maisha yako. Kuna mwingine anaogopa hiki hiki akiogopi, lakini mwisho wa siku lazima kuna kimoja ambacho wewe unakigwaya. Unaona? Leo nakutajia vitu 10 ambavyo mwanadamu anaongoza kwa kuviogopa. Vinampa hofu. Hata ingekuwa kamanda, hata ingekuwa mwanajeshi, hata ingekuwa komando, lakini kuna vitu vinamletea hofu, anashtuka. 10 hauwezi msikilizaji, mtazamaji wangu ukavikosa kati ya hivi. Lazima kuna kimoja unakuwa ukipendelei sana, ukikisikia au kukiona tu basi unatengeneza hofu, mshtuko fulani hivi kwamba iko ni nini, na sipendi ukisikia, sipendi kuona hiki kitu. Mimi ukitaka nikorofishe nione kitu fulani, siwezi kulala au siwezi kukaa hapo, lakini lazima hofu iwepo. Nambari 10 ni radi na mwanga wake. Hivi vinaongoza kwa kuchukiwa au kuogopwa na wanadamu. Mtu akiwa analala usiku afika piga radi, radi kapiga mwanga afu kapiga ule mlio wake, basi unaweza kukuta unazima TV. Hebu zima TV au zima redio au zima simu kabisa. Au zima ile socket kubwa umeme ile, zima kabisa. Yani hii radi sio nzuri sana. Funga milango yote, funga milango. Yani mwanadamu yote lazima anakuwa hivyo, radi ikipiga. Hata kama angekuwa ana ujasiri kiasi gani, hata mwanajeshi, hata polisi, lakini akisikia radi hawezi kuwa na amani tena. Kama yuko na familia pale nyumbani, anaweza kaambia bana, zimeni vitu hapo, mmesikia radi inapiga huko nje, kwa hiyo sitaki muendelee kuwasha. Napiga mwanga mkali sana. Watu wengi sana wanaogopa radi. Nafasi ya 9, kitu kinachoogopa kwa kuogopa na mwanadamu ni mbwa au dogs. Mbwa ndio maana watu wengi wanafuga. Unaona, ukipita usiku kumetulia zako hivi, alafu ukapita maeneo fulani hivi ya nyumba za kifahari zile, ukikuta pametulia, alafu mbwa akabweka, lazima kuna unatulia kwanza, namna gani ya mbwa. Na ndio maana majeshi mengi yanatumia mbwa, polisi nini, inasababisha usalama, yani anaogopeka sana. Sijui kwa nini ameumbwaje, lakini mbwa hata mimi mwenyewe nikikuta sehemu natoka zangu kwenye matembezi, alafu then kuna mimbwa iko njiani mitatu minne katikati ya lami, alafu niko kwa mguu, hofu, naanza kuogopa kwamba hawa wanaweza kanishambulia. Na tumeanza kuogopa mbwa toka tukiwa wadogo, kwamba mbwa akishabweka hivi unahisi hatari sana, kwamba siwezi kuendelea na safari hii, hapa mbele kuna mbwa. Lakini pia tahadhari hata kwenye mageti ya wanadamu tumeona mengi yakiandikwa beware of God, of dogs. Wameweka alama ya mbwa pale kwamba kuwa makini, kuna mbwa mkali. Na wakati mwingine wanaweka Kiswahili kabisa, mbwa mkali ndani. Kwa mwanadamu hana urafiki na mbwa sana, akisikia tu amebweka sehemu anajua tayari huyu mbwa, hii njia si sahihi sana mimi kupita, nimesikia sauti za mbwa akibweka. Kama yuko kwa mguu na ni usiku, hana ujanja tena, anaweza akachukua tarungu, jiwe au ajihami, ili ajihami zaidi. Sometimes anaweza akageuza kabisa njia, mwelekeo, akarudi alikotoka au akachepuka kwenye njia nyingine, lakini ile njia ya mbwa aiepuke kabisa na sipende kupita hapo. Nafasi ya 8, kuna kiumbe kinaitwa panya. Panya ni kero sana kwa mwanadamu. Mwanadamu wengi anaogopa panya. Panya bwana akipita spidi, umelala usingizini afa akapita spidi. Unaweza kujuka usingizi unakuwa unakata kidogo. Nini hiki? Kuna panya humu ndani. Kwa hiyo maana unashangaa watu wanauza dawa za panya wanapata wateja sana. Kwa sababu mwanadamu anachukia na kumuogopa pia. Hapendi kukaa na panya. Nasikia tu sumu ya panya, inauzwa sumu ya panya. Jipatie sumu ya panya, shanga kijana njoo na njoo, hii inaua vizuri kweli. Niambie, ina uweje hii? Nataka sumu panya inanisumbua. Yaani usingizi unakata. Sometimes wanatoaga milio fulani hivi usiku. Unasikia milio ya panya ile, wanalalamika. Au juu ya dari unapita spidi, basi unajikuta kidogo hali yako ya kusingiza inakuwa inakata. Panya vipi? Kuna nini huku ndani kwenye panya hawa panya? Sometimes kwenye kabati unalia, unakuta ametafuna baadhi ya vitu, unapata hofu. Nafasi ya 8. Nafasi ya 7, kuna kitu kinaitwa enclosed spaces, yani kuna kukaa peke yake. Mwanadamu anakuwa hana hofu akiwa peke yake. Mwanadamu yote yule, hata ingekuwa polisi, mlinzi, mwanajeshi, komando, lakini anakuwa na tension, yani anakuwa active zaidi akiwa yuko peke yake, yani kukaa alone.
Chumbani, sebleni, hakuna mtu yoyote. Nyumbani kote umefunga geti lako na cheki movie, hamna mtu yoyote pale. Kichote yani huko wewe kama wewe. Au mbaya zaidi inawezekana usiku au uko porini. Na kazi zako mkaa unafanya shughuli zako, lakini unaweza kabisa tunaenda town mara moja kuchukua mahitaji, ile mnakata mkaa, mmeweka kambi, mnakata mkaa au mnafanya shughuli za kiporini. Wenzako wanakuambia bana, sisi tunakwenda mjini kuchukua mahitaji, tukukute. Uendelea shughuli hapa tutakukuta. Sometimes ni asubuhi utarudi mchana. Au mchana utarudi jioni. Endelea tukute umemaliza shughuli fulani, unabaki mwenyewe pale porini. Basi pale mwanadamu kuna jasho fulani jembamba sana huwa linatoka na anakuwa hayupo comfort, anakuwa hovyo sana, anakuwa bored, anakuwa anaogopa sana kuwa mwenyewe. Kitendo cha kuwa mwenyewe ni kitu ambacho kinamuudhi sana mwanadamu na anaogopa. Nafasi ya sita, kuna watu wanaitwa insect, wadudu. Mwanadamu ni mwoga wa wadudu, yani kuanzia buibui, hawezi akapita buibui mbele yake asimuose. Come on, piga, tulia, anambana, anampiga na ndala. Buibui kapita tu anaenda zake na mishe zake, uko tayari. Umesharuka juu, unapanda juu ya viti, vipi? Buibui ana sumu kali sana huyu. Sometimes hajawahi kukung'ata lakini umpendi tu, unampiga na ndala. Buibui anakufa. Hutaki kumuona. Na wadudu wengine wengine kama mchwa, sisimizi unachukia sana, yani unaona hii kitu gani? Mwanadamu anachukia sana hicho kitu na ni muoga hicho kitu. Namba 6. Nafasi ya 5, kitu ambacho mwanadamu anakichukia zaidi ni flying, yani kitendo cha kupaa angani. Mwanadamu hakuna anayejiamini akiwa angani. Kwa mfano kuanzia ndege pale mwanadamu mjanja anakuwa hana. Anaonekana kabisa ni mcha Mungu. Mnapokuwa juu ya ndege mnasafiri, hamna mtu anaonekana mtukutu pale. Watu wengi wanaonekana kabisa pale ni wacha Mungu, wenye kumpenda Mungu. Wengine wanasoma Bible, wameweka earphone, lakini wanakuwa wanaongea lugha za star na ule ujanja ujanja huku chini ardhini kwa haupo. Nashangaa tu mtu amekaa na posti, sasa maombi yenu niko safarini. Sometimes anasoma tenzi za rohoni, lakini haonekani kama ni mjanja akiwa angani. Sometimes mwanadamu hata akiwa kwenye ghorofa zile za ghorofa 30, 100, 90, kiasi kwamba akifungua dirisha hivi anaona mji wote kwa chini. Kule juu hakuna ujanja anaokuwa nao. Na ndio maana akitokea mtu ameteka jengo, ni rahisi sana watu kumtia hata kama yuko peke yake. Alimradi ameshika bastola, hata kama ni ya plastiki au bomu, hata kama hamjajiridhisha ni bomu halisi, akisema tulieni wote, basi watu kule juu ya ghorofa hakuna mwenye ujanja. Wanapokuwa juu ya lift wanadamu, mnavyosalimiana pale, hawaonekani kama wako kwenye ujanja. Watu wanakuwa kimya, hawana ujanja sana, wanaonekana kama kuna uoga wanao kule juu ya ghorofa. Ukichungulia hivi jiji lote unaliona ardhini hapo, unajua hapa nilipo sio maeneo yangu, sina ujanja, akiwa angani hata kwenye ndege. Hiyo nafasi ya 5. Nafasi ya 4, kiboko mwanadamu ni nyoka, snakes. Hakuna mwanadamu asimuogope huyu kiumbe, akirushiwa tu hata kama amekufa. Ukimwambia bwana, samahani bwana, huku ndani kuna shida, tuwezi kulala leo bwana, kuna nyoka ameingia humu. Oho. Alafu ni usiku, ameingia nyoka humu, lakini hatujamuua. Sisi tufanyeje hapo? Hapo hamwezi kulala hicho chumba ise, hakilaliki. Nyoka aina gani? Ah, ni cobra mwanangu, ni yule cobra yumo mweusi ila mrefu sana. Amezama ndani humu muda sana, tumetoa tumetafuta tumemkosa. Sababu tumwage mafuta taa humu. Ya basi poa. Kile kitanda sio chako tena, utamwacha yeye ndani. Wewe utabaki nje, lakini hutakubali kujifunika ulale afu usingizi uje na kuna nyoka amelala mle ndani. Otherwise umemuua na umejiridhisha huyu ndiye aliyoingia humu ndani. Ndio unaweza kupata ka usingizi. Na hapo unakuwa usingizi wa maruerue. Sababu sometimes unaweza kuhisi labda alikuwa wawili au nimeua ni jike afu na dume litakuja nini? Au kuna dume afu na jike litakuja. Kuona una nyoka anatokeaga wapi hapa? Kwa hiyo nyoka akishauawa ndio kidogo unaweza kusema ngoja nilale. Lakini nyoka kama yule yupo ndani na hajauawa, habari yake mwanadamu inakuwa kwisha, hana ujanja, hana ujanja. Nafasi ya tatu, kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa jino. Bwana, mwanadamu akishasikia jino, alafu kipindi anapoambiwa twende hospitalini alafu ni kuling'oa, anatia huruma sana. Bora mwanadamu akienda hospitalini kwa ugonjwa mwingine, labda jipu nini, lakini akiambiwa leo kuna kuling'oa jino, anataka kwenda kwa daktari wa meno. Madaktari wanaongoza kuchukiwa sana na watu wazima, sio watoto. Ni madaktari bingwa wa meno. Kiambiwa bana, twende kwenye ili jino bali lishatoboka, sasa mchongo ni kulitoa tu, hamna namna. Zile sindano za ganzi nini, kile chumba cha meno. Hata mimi ndo naogopa sana, sitaki kabisa mimi madaktari wa meno. Nikiwaona hivi naona kama vile wamekuwa namna gani vipi. Nafasi ya pili, wanadamu wanaogopa kitu kinaitwa urefu. Nikisema urefu, ukifuatilia mabaunsa wengi sana ni warefu. Kwa nini? Hata polisi zamani walikuwa wanaaminika kwamba polisi lazima awe mrefu. FFU wanakuwa warefu. Mabodyguard wanakuwa warefu. Ule urefu, mnyama mwenye urefu au kitu chenye urefu, mwanadamu anahisi ni kitu ambacho kinamudu. Kwa mfano, anasema nikutana na jamaa mmoja hivi, ameenda hewani hivi.
Wakaanza kunitisha pale. Wawili wameenda hewani, yani kwenda hewani kwake ni tatizo. Anaweza kaona labda mnyama yeyote yule, mnyama akishamzidi mwanadamu urefu, tayari mwanadamu anaweza kumhofia huyo mnyama. Kwa mfano twiga, pundamilia au simba, mnyama yote ambaye anaonekana ana ukubwa zaidi ya yeye alivyo, mwanadamu lazima amuogope mnyama wa namna hiyo. Mnyama ambaye yuko chini ya yeye alivyo huwa anamuonea, yani mbuzi nini. Lakini mnyama mikubwa mikubwa kama ng'ombe, ng'ombe kata kamba afa akacharuka, mwanadamu anamhofia sana ng'ombe, anamhofia sana kifaru, pundamilia na wanyama wenye muonekano ukubwa ukubwa. Mwanadamu anaogopa pia gari, haogopi pikipiki. Kwenye kuvuka barabara anaweza kuona pikipiki kwa speed, lakini akaipuuza akavuka na yeye hivyo hivyo, alafu ile pikipiki akifunga breki waanza kutukanana, ungenigonga uone. Lakini kwenye gari mwanadamu hawezi kujibu hivyo. Akiona ile gari lilikuja liskania basi kubwa, anaona kabisa ili tatizo, anaweza kavuka speed akapigiwa na honi afa akahofu na akaenda kusema jamani, nimekosokoswa na gari. Lakini mtu hawezi kusema nimekosokoswa na pikipiki, ni ngumu sana. Kitu ambacho amekizidi urefu anakiona na kidharau, lakini mwanadamu ana tabia akiona kitu kimemzidi ukubwa, bahari, mto mkubwa sana, kicho ambacho kiko juu ya uwezo wake, yani urefu na upana, uzito ukubwa, yeye tatizo, anaogopa sana. Nambari moja duniani, watu wote wanaogopa sana kuzungumza mbele ya watu, yani wanaogopa umati. Nikisema umati, hakuna mtu anayesema watu wanaogopa kitu kinachoitwa ile inaitwa tuseme hadhara. Wanadamu wanaogopa sana hadhara. Yani hadhara manake hakuna mwanadamu duniani, komando wa jeshi, hata angekuwa na mafunzo magumu kiasi gani, asiyeogopa yani apite barabarani akiwa mtupu kabisa. Hawezi mwanadamu wa hivyo, hayupo. Otherwise akili imehama, lakini akiwa kwenye akili anajishtukia. Mwanadamu ana tabia kujishtukia. Mwanadamu anaogopa hadhara. Kwa sababu gani? Hakuna mtu anaondoka nyumbani hajanawa uso, hajapiga mswaki, hajachana nywele, hajajiangalia kwenye kioo kama amependeza. Anakuwa labda hana utimamu. Lakini wanadamu wengi akitaka kuondoka kwanza anaangalia kwenye kioo, anaanza kumuuliza mwenzake au mkewe, au mkewe akamwambia samahani, hebu tukurekebishe kwanza tai. Hivyo umevaeje sasa? Ndio maana mwanadamu anapenda nguo nzuri, anapenda viatu vizuri, anapenda kofia nzuri, anapenda anukie vizuri. Nini? Shida ni hadhara. Au mdada anaogopa hadhara, hata vijana wanaogopa hadhara. Hakuna kijana anapenda kutembea barabarani akiwa hadharani, akiuona umati wa watu kwake ni shida sana. Sometimes utaambiwa bana hutubia kidogo utoe shukrani, sikujiandaa mwanangu. Kumbe anakuwa kujiandaa maana yake ni shati alilovaa alikubali, ajishukia kuanzia viatu vyake vile alivyovaa, kama sio rafiki yeye kukaa mbele za watu akaongea. Ukipita barabarani unakwenda kwenye harusi, watu wengi kwenye harusi wanajihami kwa kuvaa vizuri, kufanya makeup, lakini lengo ni nini? Ile hadhara ya pale, ule wingi wa watu unamfanya mtu ajishtukie. Hata msibani tu mwanadamu ana tabia moja ya kujiangalia mara mbili mbili kwamba amependeza ili aweze kwenda kwenye msiba. Kinyume na hapo hawezi kutoka kama akiwa hayupo sawa. Kwa hiyo mwanadamu anaogopa hadhara, ndio maana anakuwa msafi, nadhifu, mwenye kuvaa vizuri, anapiga mswaki, anatafuta bablish yake asitoe harufu mbaya. Nini? Anaogopa hadhara. Amenawa maji vizuri, afa ananunua mafuta mazuri anapaka. Anamwambia mwenzake, vipi hapo nimependeza? Sometimes anajipiga na picha ili kujithaminisha. Lengo ni kwamba akitoka nje hadhara inamtisha, isije kamsema tofauti. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi.